Waheshimiwa katibu wa CCM wa kata, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya ya kuweza kuhudhuria katika mkutano huu. Ndugu zangu, niwaombe mkutano huu ni kutimiza demokrasia ya mwanachama. Leo tuna mkutano muhimu na waomba tutulie kwa ajili ya kutimiza demokrasia yetu. Ndugu zangu, tumepitwa na muda. Hivyo nitamke mkutano huu nimeufungua. Asanteni sana.
Wanaopaswa kupiga kura upande wa diwani kwa matawi yote ni 514. Wanaopaswa kumpigia kura ubunge ni 487. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo itakapofika muda ubunge usije ukashangaa kwamba wewe sio au hujakidhi vigezo vya kumpigia mbunge au sio mjumbe. Kwa hiyo kusiwepo na maneno. Tumeelewana vizuri jamani? CCM oyee. Uchaguzi huu tutausimamia kwa uhuru na haki. Na utaratibu wa kuhesabu kura palikuwa pameandaliwa, tutahesabia hapa hadharani na wajumbe mkiwa mnashuhudia. Umeelewa vizuri? Tutahesabia hadharani, hakuna kwenda kule chumbani na wagombea afu tunarudi. Hapa tunahesabia hapa hapa mkiwa tunashuhudia. CCM oyee. Hatuna cha kuficha. Hatuna cha leo si ndio leo jamani, ujumbe si ndio umefika? Mna haki. Sasa tutahesabia kura hapa hadharani, watu wote mkiwa mmekaa, mmerelax, mmetulia, lakini sio kwa fujo. Ukifanya fujo sijui itakuwaje. Tumeona vizuri? Ukifanya fujo shauri yako mwenyewe. CCM oyee. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Mariamu G Baranjo. Mimi kama mjumbe, kwanza kuna niseme tu changamoto haipo, japo itaka kutokea asubuhi, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu changamoto haipo. Kwa hiyo taratibu uko vizuri, kila kitu kinaenda sawa. Mimi kama mjumbe tunachagua nini madiwani ili watutatulie changamoto zetu mtaani. Changamoto zipo nyingi, kwa hiyo na maana tunapochagua ni ili watusaidie zile changamoto ziweze kuisha.
Kwa majina yangu naitwa Salehe Shabani Kibiriti, ni mkazi wa kata hii ya Mkuyuni na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio, tathmini yako ni nini katika zoezi la upigaji wa kura?
Tathmini yangu imeanzia nje hata kabla ya siku ya leo kuja kupiga kura. Wagombea waliitisha kikao, tukaweza kuwatathmini wote, kila mmoja aliweza kujieleza kile anachoweza kuja kutufanyia. Mgombea mpya na gombea mtetezi alikuwa anajitetea. Kwa hiyo kufikia siku ya leo tumeweza kuja kuhudhuria kama jinsi tulivyotaarifiwa kwamba tarehe 4 tunatakiwa tuje hapa kwa ajili ya kufanya zoezi la kuteua mgombea tutakayemuona kila mmoja wao jinsi alivyoweza kuona ni upi sera zake ambazo zitakuwa nini zimemwingia. Kwa hiyo basi tumekuja asubuhi, tumejipanga pale nje kwa ajili ya kuhakikiwa majina ya wagombea. Zoezi lile lilianza vizuri kwa uwazi, na penye changamoto za watu wengi haikosekani wenye kupiga kelele, vurugu na nini, lakini nashukuru ya kwamba jeshi la polisi liliweza kuja. Wale waliokuwa wakipiga makelele kutaka kuanzisha vurugu na nini waliweza kueleweshwa na wakaelewa. Wakawa wametulia na zoezi zikaendelea mpaka muda huu tukaingia ndani. Mpaka hivi sasa ninavyosema ni kwamba nimeshatoka mimi kuchagua mgombea niliyeona mimi sera zake zinakubaliana na mawazo yangu mimi mwenyewe binafsi yangu, ambaye niliyemchagua najua mimi mwenyewe.
Hali ya uchaguzi sio mbaya, iko vizuri, japo changamoto zilizopo, lakini hatuwezi kuzizungumzia kwa sababu haziko ndani ya uwezo wetu.
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Mimi naitwa jina Maria Edward Wasira, ninakaa mtaa wa Shede A. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kadiri alivyotuwezesha mpaka tukafika hapa kuja kupiga kura. Kwa kweli sikuona tiafu yoyote, japokuwa mpaka sasa hivi bado tunafanyaje, bado tuna uchaguzi, hatujaona hivi yupi atakayepita. Mungu atakayemjalia atamjalia kulingana na Mungu atakavyomwezesha. Tutashukuru atakaye Chaguliwa na Mungu hivi atuongoze, tutashukuru tu kwa yote Mungu atakavyotujalia. Ya kweli namshukuru Mungu kulingana na sisi tulivyo, tuko pamoja na Mungu aendelee kututia nguvu, na watakaochaguliwa katika ishara ya Mungu aendelee kuwawezesha kutuongoza kwa neema ya Bwana.
Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya na pia ameturuhusu au ametupa kibali mchakato huu kufanyika kwa haki, kwa kuzingatia haki, japo mwanzo kidogo itaka kutokea sintofahamu, lakini utaratibu, nashukuru uongozi wa wilaya na mkoa wakaingilia kati kuhakikisha kwamba haki inatendeka, mwenye kushinda anashinda. Kwa hiyo nipende kushukuru, na mimi nipende kushukuru wajumbe kwa kuniwezesha kushinda. Kwa hiyo wana imani kubwa sana na mimi. Kwa hiyo nina mambo ambayo na mimi nafikiria kuyafanya ili kukidhi matarajio na imani kutoka kwao. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Hii ni hatua ya kwanza kama alivyosema msimamizi wa uchaguzi kwamba kutangazwa mshindi sio kwamba chama kimekuteua. Japo chama pia huwa kinasikiliza maoni ya wengi kwamba anayeshinda mara nyingi ndio wengi maoni kwamba watu wanamwamini sana, lakini yote inaweza katokea. Lakini naomba Mwenyezi Mungu kupitia vikao vyetu vya chama, natambua kuanzia kesho kutakuwa na vikao ngazi ya kata, kutoa mapendekezo, taenda wilaya, hatimaye mkoa na jina kurudi. Kipaumbele changu cha kwanza kwa mujibu wa taratibu ya chama chetu, kuna ilani ambayo huwa tunakabidhiwa 25 30. Kwa hiyo ndani ya ilani tutachambua yale ambayo tunapaswa kuyafanya katika jimbo na kwenye kata. Hicho ndio kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha pili, nitaangalia katika maeneo upande wa elimu, na nimekuwa nikilisema kwenye kampeni yangu, upande wa miundombinu, upande wa huduma za afya. Ni tu kwanza Mwenyezi Mungu akanisaidia nikashinda katika kura za maoni, basi nitaungana nao kuanza na mimi kuchangia mchango wangu kusukuma maendeleo, kuboresha zile barabara ambazo pia zimekuwa ni changamoto. Haingii akilini, unakuta kuna baadhi ya maeneo njia zipitiki, njia zipitiki. Unakuta nafikia wakati mtu anapata shida, anaugua, kumtoa kule mpaka kumfikisha kwenye huduma ya afya inakuwa ni changamoto.
Hii ni Tanzania Habari.